Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Hayatokubaliwa yote anayoyafanya. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na mtu ambaye hakuishi kwa taratibu za Uislamu, mtu huyo akhira atakuwa ni katika waliokula hasara. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana kama ni jambo la wajibu wetu. Kukumbushana huwa kunaleta mazingatio, na kupitia mazingatio tunakumbushana, nyoyo huwa zinawaidhika, kama ambavyo Allah ametufundisha hayo kwenye aya ya mwisho ya sura ya 12 aliposema, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Amesema haya Allah baada ya kusimulia visa vya watukufu katika waja wake waliopita kabla yetu, na maneno haya yako baada ya kusimuliwa kisa cha Nabiiullah Yusuf katika mwaka ambao kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaitwa ni Amul Huzni. Mwaka huo mtume alifanya safari ya kutoka Maka na akenda Taif baada ya maudhi ya watu wake pale Maka kuzidi kwa kupitia kufiwa na watu muhimu kwake mtume, mke wake Mama Khadija na ami yake Bwana Abu Talib. Maudhi ya washirikina yalikithiri pale Maka, na mtume akaona bora ahame kwanza kidogo Maka akapumzike Taif. Alitegemea kule atapata nafuu, yale maudhi yanayompata pale Maka kule huenda yakawa yamepungua. Kumbe kule ndo kenda kuyatafuta makubwa zaidi kuliko anayoyapata pale Maka. Ndio maana Allah akampa baada ya msiba uliomkuta kisa kizima cha maisha ya Nabii Yusuf alayhi salam, na hatimaye mwisho wake akafungia kwa aya hiyo, akasema hivi visa ninapovisimulia vya wenzenu waliopita, msichukulie kwamba ni hadithi za kutunga. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, muna mazingatio makubwa kwa kupitia hivi visa vya wenzenu walioishi kabla yenu. Lakini mazingatio haya huwa yanapatikanwa na watu wenye akili. Tunamwomba Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao wenye akili. Ma kana hadithan yuftara, hizi sio hadithi za kutungwa kwamba kakaa mtu akaandika hadithi za Babu Zimwi, za Alifulela Ulela, za Alinacha. Hadithi zilizozungumzwa katika Qur'ani ni matukio ya kweli yaliyojiri kwenye ulimwengu huu, sio visa vya kutunga. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay, visa vilivyozungumzwa kwenye Qur'ani vinavyosimulia matukio yaliyotokea kabla ya mtume wetu vinasadikisha yale ambayo ndani ya kitabu hichi yanazungumzwa, ni matukio ya kweli. Wa tafsila likulli shay, na visa hivi huwa vinafafanua kila kitu kinachohitajika kwenye maisha ya mwanadamu. Wahudan wa rahma, na visa hivi ndani yake hupatikana mwongozo na rehma ya Mungu. Lakini mwongozo huu na rehma ya Allah liqaumin yu'minun, wanufaika ni watu wenye imani.
Namwomba Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao wenye imani, tunufaike na simulizi hizi na tunufaike na kukumbushana tunapokumbushana. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama ametuambia kwa kupitia maneno aliyosimuliwa na Mola wake, yanaitwa Hadithul Qudsi. Na Hadithul Qudsi huwa ni wahyi aliyopewa Mtume, lakini sio Qur'ani. Kwa hiyo kuna Hadithul Qudsi ndefu kidogo, Mtume aliitoa kwa masahaba wake, akawaambia, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu, hakika ya Allah aliyetukuka na mwenye cheo cha juu kuliko wote anasema, ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi Mola wenu nimejiharamishia dhulma. Yani suala la kudhulumu kwake yeye Allah ni haramu, kajiharamishia kudhulumu. Kwa hiyo hamdhulumu yoyote. Waja'altuhu bainakum muharrama, na hii kitu dhulma nimeijalia baina yenu, miongoni mwenu, iwe ni haramu. Yeye kajiharamishia na nyinyi viumbe wake amewaharamishia dhulma. Fala tadhalamu, kwa hivyo chonde chonde musidhulumiane. Fala tadhalamu, basi musidhulumiane, asitokezee mtu akamdhulumu mwenziwe. Na dhulma kilugha ni kuichukua haki ukaiweka mahala sipake. Sawa sawa haki hiyo iwe ya Mola Muumba au iwe ni ya binadamu miongoni mwa binadamu. Binadamu huyu sawa sawa awe ni mumin au kafir. Mtume mahala pengine kasema, ittaqu da'wata almazlumi walau kana kafira fa innama alayhi kufruhu, iogope dua ya yoyote aliyedhulumiwa hata kama ni kafiri. Ule ukafiri huwa ni wake mwenyewe baina yake na Mola wake, lakini kumdhulumu kwenye haki yake, akilalamika kwa Allah anamsikiliza. Kwa hiyo hata akiwa kafiri, kwako wewe sio leseni ukafiri wake ukaamua kwamba nina haki ya kumdhulumu. Fala tadhalamu, musidhulumiane. Na nimesema inawezekana ni dhulma baina ya kiumbe na Mola wake. Kiumbe pia humdhulumu Mola wake. Yeye Mola keshasema hadhulumu, kajiharamishia dhulma, na nyinyi amewakataza kudhulumu. Lakini kumdhulumu kiumbe Mola wake ni kuichukua ile haki, hadhi, heshima, cheo anachostahiki Allah akakipachika mahala pengine. Allah ndo anastahiki kuabudiwa, lakini binadamu huwa ana vitu vingi mwenyewe huwa anapenda kuviabudia. Kwa hiyo heshima ya kuabudiwa kaiondoa kwa Allah, akaipeleka mahala ambapo Allah mwenyewe haridhii heshima hiyo ipelekwe. Au ana shida kiumbe huyu na anajua anayeombwa msaada ni Allah, na kila akisali binadamu husema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Lakini kuna baadhi ya mazingira humfanya mja huyu akenda akaomba msaada mahala ambapo Allah haridhiki kwenda kuombwa msaada huo, kwa sababu hicho kinachokwenda kuombwa kiko kwenye mamlaka yake, hakiko kwenye mamlaka ya kiumbe. Lakini kiumbe huenda akaomba kwa kiumbe msaada ambao huhitajia aombwe Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa kila kitu. Na ndio maana Allah akasema inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki Kuchukua heshima ya Allah ukaiweka mahala ambapo Allah haridhii, hapo mahala umepajalia napo pana hadhi ile ile ya Allah. Kwa hiyo umemdhulumu Allah haki yake kwa kuiweka mahala pasipostahiki. Shirki ni dhulma kubwa mno. Kwa hiyo katoa onyo Allah kwa viumbe wake wote, walioamini na wasioamini, watenda mema na watenda maovu. Kawaambia binadamu kwa ujumla wao, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi Mola wenu binafsi nimejiharamishia dhulma. Waja'altuhu bainakum muharrama, na hii dhulma nikaijalia baina yenu nyinyi wenyewe kwa wenyewe ni jambo lililoharamishwa. Fala tadhalamu, kwa hivyo chonde chonde musidhulumiane. Kwa hiyo binadamu anachukulia ni jambo dogo tu la kawaida, hasa anapojiona ana nguvu kuliko anayemdhulumu, anapojiona mkubwa kuliko anayemdhulumu. Labda yeye umri umeenda, ni mtu mzima, anamdhulumu mtoto. Yeye ni mwanamme shujaa, akamdhulumu mwanamke. Ala kuli hali, namna yoyote ile ya kuichukua haki mahala pake ukaipeleka mahala sio pake, hiyo ni dhulma na Allah hayuko radhi nayo, na mwenye kufanya kosa hilo anakuwa kafanya kosa kubwa. Ibadi, enyi waja wangu, antum la tablughu naf'i fatanfa'uni, nyinyi viumbe wangu hamwezi kufikia mahala pa manufaa mukaninufaisha mimi. Yani hata kama wale watu tunaokubaliana, kwa mfano waumini, tunamwamini na tunampenda Mola wetu, tuseme tuweke shura kubwa, tujadili namna gani tunaweza tukamnufaisha Mola wetu Muumba. Anasema hatuna uwezo wa kufanya hivyo, kujadili na kutekeleza mjadala wetu kwa maazimio tutakayofikia, tufanye jambo fulani kidogo, tumpatie msaada, neema, kheri Mola wetu. Anasema hatuna uwezo viumbe wake kufikia nafasi ya kumsaidia yeye kupata manufaa. Kwa hiyo tukilima na hatimaye tukavuna, Allah hanufaiki wala hafaidiki na chochote kwenye mavuno yetu. Tukafanya biashara na kazi tukapata mapesa mengi, hata kama kaagiza tutoe zaka na sadaka, sio yeye Allah anayepata manufaa ya hivyo. Hata kama sisi tutakuwa tunazalisha mali, rasilimali nyingi, tukasema hizi tumsaidie Mola wetu, Allah hanufaiki na hizo rasilimali. Hivyo vyote kaviumba kwa ajili ya waja wake ambao kawaweka duniani kwa lengo maalum, na madamu wana mahitaji akawawekea hayo ni mahitaji yao ya msingi. Tunaishi kwa kutegemea riziki. Allah yeye ndo kasema inna Allaha huwa arrazzaqu, Allah ndo aliyekadiria riziki za viumbe wake. Tunaishi kwa kutegemeana, kila mmoja huwa ana udhaifu, anahitaji msaada. Allah yeye ndo akasema almustaanu, yeye ndo mwenye kutakwa msaada. Sisi ni madhaifu na yeye Allah ndiye mkamilifu wa kila kitu. Kwa hiyo kasema, ibadi, enyi waja wangu, innakum, hakika yenu nyinyi, lan tablughu naf'i, hamfikii kiwango cha kuninufaisha mimi. Kufanya jambo mukazingatia ili tumnufaishe Mola wetu, fatanfauni, mukafikia kufanya hivyo mkaninufaisha. Walan tablughu dhurri fatadhurruni, na kinyume chake, katu nyinyi hamwezi kufikia kiwango cha kutengeneza madhara dhidi yangu mukanidhuru. Sema anazingua, anaamrisha amri za kiholela, tumechoka na maagizo yake, ngoja tumfanyishie. Hata ulimwengu mzima tukiamua kufanya hivyo, hatuna uwezo wa kumfanyishia Allah, hatuna uwezo wa kumpatia madhara. Tukipanga hayo madhara yanarudi kwetu wenyewe. Ibadi, enyi waja wangu, Antum tukhtiuna billaili wan-nahari, nyinyi munaishi na kufanya makosa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Mola wenu nimejiwekea utaratibu wa kusamehe madhambi yote. Hakuna aina yoyote ya dhambi atafanya mja wangu akaelekea kwangu kutubu na kuniomba msamaha, ila huwa namsamehe. Munakosea usiku na mchana, na mimi Mola wenu ninasamehe dhambi za kila aina. Fastaghfiruni, basi niombeni msamaha. Allah anapenda kumuona mja wake kakaa analeta maneno ya kuomba msamaha. Fastaghfiruni, kuweni na tabia ya kuniomba mimi msamaha. Aghfir lakum, mimi mkiniomba huwa ninasamehe. Ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, lau kama wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu, majini na binadamu, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minhum, kama nyote binadamu wa mwanzo na wa mwisho na majini wa mwanzo mpaka wa mwisho, yani tangu ulipoanza ulimwengu wa viumbe sisi majini na wanadamu mpaka itakapokwisha dunia, viumbe wote aliowaumba Allah katika viumbe hivyo vya aina mbili, majini na binadamu, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minhum, wote wangelikuwa wana moyo wa uchamungu wa yule mchamungu wao wa nambari moja, mchamungu zaidi kuliko wote, halafu wote wawe kama huyo. Yani si tunatofautiana, waliokuwa wema wanatofautiana katika viwango vya wema. Sasa angelipatikana yule ambaye katika majini wote na binadamu wote aliyewazidi wenzake kwa uchamungu ni huyu. Halafu Allah anasema nyote mngelikuwa mko kama huyo, ma zada dhalika fi mulki shay'a, kama mngekuwa na uchamungu huo nyote wema, watiifu, wafanya ibada, basi kujituma kwenu na kufanya kwenu ibada kusingezidisha chochote kwenye ufalme wangu. Ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum, lau kama wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, majini na wanadamu, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, wote wangelikuwa wana moyo wa mtu muovu wao zaidi kuliko wote. Ni kwa mfano ule ule wa wema, katika idadi ya viumbe aliyoumba Allah, wakafanyiwa ukaguzi akapatikana muovu zaidi kuliko wote. Halafu Allah anasema na nyote mngekuwa waovu kama huyo, mkanifanyia ufisadi hapa, maasiya, ma naqasa dhalika fi mulki shay'a, uovu wa aina hiyo usingepunguza. Ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum, lau kama kuanzia wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu, kwa ujumla majini na wanadamu, qamu ala sa'idin wahidin, wote wangesimamishwa kwenye uwanja mmoja kama tutakavyosimamishwa siku ya Kiyama. Fasaluni, halafu baada ya kukusanywa pamoja waambiwe basi niombeni, majini na wanadamu wa mwanzo mpaka wa mwisho wasimamishwe kwenye uwanja mmoja, halafu Allah waambie kila mmoja kati yenu aombe anachotaka. Mnaifahamu hiyo lugha eh? Majini wote aliyowaumba Allah kuanzia mwanzo wa ulimwengu wa majini mpaka kiyama kitakuja, kwa idadi yao walioumbwa wakaja kwenye ulimwengu huu, na binadamu halikadhalika, wote kwa ujumla, Wasimamishwe kwenye uwanja mmoja, kisha waambiwe haya, kila mmoja wenu amuombe Mola wake analotaka. Sio kama angewapuuza. Allah anasema wa a'taitu kulla wahidin minhum su'lahu, kila mmoja aliyeomba nimpe kama alivyoomba. Wamesimama viumbe wa Allah wote, majini na wanadamu, wakaambiwa ombeni kila mtu anachotaka, na Allah ana uwezo wa kumpa kila mmoja kila anachotaka. Allah anasema angefanya hivyo, ma naqasa dhalika fima indi, zoezi hilo lisingepunguza chochote kwenye nilionayo, niliyoyamiliki, illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahra, isipokuwa pangepungua kidogo, kwa sababu ndo wameomba watu na majini na ni wengi. Lakini kiwango cha ile hazina ambayo ingelikuwa imepungua, kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahra, pangepungua kwenye ufalme wa Allah kiasi cha maji yaliyopunguzwa na sindano iliyochovywa baharini. Yaani uwe na sindano mkononi umeishikilia au umeitunga uzi, sindano ya kushonea, halafu itumbukize kwenye maji. Ukishaitumbukiza kwenye maji uitoe. Ulipoiingiza kwenye maji ilikuwa kavu, ikishazama kwenye maji ukiitoa, si itakuwa imeroa? Sasa yale maji yaliyoganda kwenye sindano iliyoroa ndo ingelikuwa kiwango cha hazina ya Allah iliyopungua, na yale maji yaliyobaki kwenye bahari ndo ingekuwa mali yake yeye iliyobakia. Sasa niambieni, Allah anasema akizungumza bahari huwa anakusudia ni maji yaliyopo kwenye earth surface. Hayo maocean yote, maziwa, mabwawa, mito, visima, kwa jina moja huitwa bahari, kwa sababu ardhi 70% imekaliwa na maji juu yake, 30% tu ndo haya mabara ambayo sisi tunakaa juu yake, mabara na visiwa. Sasa akisema bahari ni maeneo ambayo yamekaliwa na maji. Sasa wewe chukua ndoo tu, achilia mbali bahari zote, chukua sindano uichovye kwenye ndoo iliyojaa maji, alafu itoe. Kule kwenye ndoo utakuwa umepunguza maji kiasi gani ukiulizwa? Kwa hiyo yale yaliyoganda kwenye sindano ndo itakuwa ni mali ya Allah iliyopungua, kwa sababu kaitoa. In terms of percentage, kwa mujibu wa asilimia, asilimia ya maji yanayoweza kuganda kwenye sindano ndiyo hazina yake ambayo itakuwa kaitoa kuwapa waja wake. Maji yaliyobakia katika ardhi ndio yangelikuwa mali yake yeye aliyosalia nayo. Je, kama ingelitokezea hivyo, tumemfilisi Allah? Kapungukiwa na kitu hapo? Kwa hiyo Allah ni mkwasi, yote aliyotuamrisha ni kwa faida yetu wenyewe, na yote anayotukataza ni maana yake ni kwa faida yetu wenyewe. Tukiyatekeleza aliyotuamrisha, faida ya kutekeleza huko inarudi kwetu, na tukiyawacha yale ambayo katukataza, faida ya kuacha kwetu itarudi kwetu sisi wenyewe. Tukidharau na kuacha kutekeleza aliyotuamrisha, ni madhara na hasara ambayo inarudi kwetu, na tukiyafanya yale aliyotukataza, maana yake tumeasi, na madhara ya maasi hayo yanarudi kwetu wenyewe. Hatumkomoi Allah subhanahu wa ta'ala. Vyovyote tutakavyofanya, athari ya tutakachokifanya inarudi kwetu sisi wenyewe. Hatimaye Allah akamalizia kwa kusema mwisho wa hadithi, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika hizi amali mnazofanya hapa duniani, maisha yenu kwa ujumla mnayoishi, hamkukaa bure.
Mkiamka tu mko kwenye harakati, mmefanya hili na lile, hili na lile. Kwa ujumla hizi ndo amali zenu mnazofanya. Uhsiha lakum, mimi ninakuhifadhieni. We unafanya, mimi naweka rekodi, natunza kumbukumbu. Thumma uwafikum iyaha, halafu kuna siku uko mbele tukija kukutana na kuja kukulipeni kwa mujibu wa hichi mlichonifanyia. Faman wajada khaira, siku ya Kiyama atakayekuja kukuta kheri, bimaana hiyo kheri aliiandaa, falyahmadillaha, atapaswa aje amuhimidie Allah, amshukuru Allah, kwa sababu ndiye aliyemuelekeza namna gani afanye mambo yake yawe yana faida, lipi aliwache kwa usalama wake mwenyewe. Ni Allah ndiye aliyeelekeza. Hajataka haya ya kufanya na kuacha yatoke kwenye akili zetu, yeye ndo kaleta mwongozo wake. Faman wajada khaira, siku ya Kiyama atakayekuja kukuta kheri kafanikiwa, falyahmadillah, aje amshukuru na kumuhimidia Allah. Waman wajada ghaira dhalik, atakayekuja kukuta kinyume na hivyo, hakukuta kheri, maana yake kakuta shari. Fala yalumanna illa nafsahu, asije akamlaumu yoyote ila ilaumu nafsi yake mwenyewe. Maana kama umekuta shari, ina maana ulifanya uzembe, kuna mambo uliamrishwa hukutekeleza, ukaona kama unamkomoa aliyekuamrisha, lakini hasara ya kutokutekeleza unayoamrishwa utaiona wewe mwenyewe mwisho wa siku. Na kama kuna mambo ulikatazwa na taarifa ya kukatazwa huko ikakufika, uliambiwa, ulipewa mawaidha, hukukubali, ukafanya yaliyokatazwa, athari ya uliyoyafanya ambayo yalikatazwa itarudi kwako mwenyewe. Na hakuna mtu ambaye hata kama kapewa akili kiwango kikubwa aliyoachiwa masala ya dini, itikadi na ibada ajitungie mwenyewe. Dini huwa ni utaratibu aliyouleta Mola Muumba. Ukifanya utakavyo, madhara ya kufanya utakavyo utayaona mwenyewe mwisho wa siku. Kwa ndio maana anasema fama wajada khaira, siku ya Kiyama yeyote miongoni mwenu atakayekuja kukuta matokeo yake mazuri, kafanikiwa, falyahmadillaha, aje amuhimidie Allah na kusema alhamdulillah, ndilo neno la mwisho litakalozungumzwa baada ya hukumu pale mauqiful qiyama kukamilika. Maneno ya mwisho yatakayosemwa na mwanadamu, majini, malaika, yatakuwa ni alhamdulillahi rabbil alamin. Watara almalaikata hafina min hawli alarshi, siku ya Kiyama utawaona malaika baada ya hukumu wamezunguka pembezoni mwa arshi ya Rahmani. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi na kumuhimidia Mola wao. Wa qudhiya bainahum bilhaqi, patahukumiwa baina yao kwa haki. Hatimaye na wao wakishamaliza, waqila alhamdulillahi rabbil alamin, patasemwa sifa njema anastahiki kusifiwa nazo Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Ndugu zangu, nimetangulia na kutoa hadithi hiyo inayokataza dhulma, halafu nitumie muda mchache tulionao mpaka utakapofika wakati wa kusali sala ya Isha, nimalizie kwa kile nilichokusudia kumalizia. Hadithi inatukataza dhulma. Nilitangulia mwanzo wa maneno yangu kusema dhulma, kudhulumu ni kuchukua haki ukaiweka mahala sio pake. Inawezekana muna ardhi mnalima kutafuta maisha, kutafuta riziki, lakini mpakani mmoja mlalamishi, kila mwaka anapopalilia mazao yake hupiga jembe moja, majembe mawili mpakani kwa mwenzake, akaurekebisha ule mpaka wake, anajiongezea sentimita kadhaa kwenye shamba.
Kwa kiasi ambacho jirani mwenye shamba jirani hatoshtuka, ataona mpaka umewekwa sawa tu. Lakini msimu mwingine ujao huyu anafanya vile vile, anajiongezea shubiri moja au sentimita chache. Hatimaye shamba lake kila siku linapanuka, linakuwa kubwa. Mashamba ya jirani kila siku yanasinyaa, yanapungua ukubwa wake. Mfanyaji hujipongeza kwa hili, akajiona mjanja, lakini kile ambacho unakiingiza kwenye eneo lako si halali yako, umedhulumu. Hata kama mwenyewe aliyedhulumiwa hakuona, hakulalamika, lakini Allah vitu kama hivi anaona, kama alivyosema, wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfuna wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Suala la tatfif maana yake ni upunjaji, wizi mdogo mdogo kwenye vipimo vya uzito na vipimo vya ujazo. Lakini sio vya uzito na ujazo tu, hata vipimo vya urefu pia. Mutaffifin inatokana na neno at-tatfifu. Tatfif ni wizi mdogo kiasi kwamba anayeibiwa wala hasikitiki, na wakati mwingine wala huwa hajui kama kaibiwa. Unaiba kiduchu,
Watu wa motoni watasema,
aliyeibiwa hajui kuwa kaibiwa, au hata akijua halalamiki sana, hasa basi kitu kidogo sana.
ya Malik, muombe Mola wako
Kwa mfano,
Wewe nani kakwambia kuna
tunaambiwa sababu ya kuja aya hizi, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Abu Juhaina.
kuna maisha mazuri unayatayarisha mwenyewe na kama mabaya unayatayarisha mwenyewe.
Abu Juhaina
Mpaka anaomba
alikuwa ana pishi mbili.
ya Malik.
Pishi ni kifaa cha kupimia vitu vya ujazo, kama vile tunavyopima karafuu, mahindi, mchele. Sasa bidhaa anazokwenda kununua kwa watu, ana pishi yake maalumu ya kwenda kununulia. Lakini watu wanapokuja kununua kwake zile bidhaa, ana pishi nyingine anayotumia kuwauzia watu. Anayokwenda kununulia huwa kaiponda kwa ndani huko, imetanuka, kwa hiyo kuna sentimita kadhaa zimeongezeka za ujazo, anapata kingi. Anayouzia yeye huwa kaiponda kwa nje, imeingia ndani, kwa hiyo kapunguza kiasi fulani. Juu unaona imejaa sawa sawa, lakini kwa sababu chini imepondwa, anachokipima kwa pishi yake hii anapata na nyongeza. Kwa hiyo inawezekana kanunua bidhaa kama mchele, ngano, pishi 100 alipokwenda kununua yeye kwa wakulima, pishi 100 kamili, lakini pishi aliyoitumia kununulia imebonyezwa. Pishi 100 zile zile akaja akauza yeye, anapata pishi 110, pishi 120. Hizi 20 au 10 zilizozidi kaiba. Sasa kwa sababu mtu anayekwenda kupimiwa bidhaa wakati wa kununuliwa anamuona mtu kaja na pishi, halalamiki, anaangalia imejaa vizuri, katiliwa na kishungi, lakini kule chini kile kishungi ndo kimefidia. Ina maana ikimiminwa ile pishi inakuwa ni fara au haikutimia kabisa, imeenda chini. Jambo hili lilikuwa maarufu wakati huo wa ujahilia. Ulipokuja Uislamu, aya hizi zilishuka kuwakataza Waislamu wasifanye jambo hilo, na Allah akalitangazia moto. Wailu maana yake ni halakun wa damaru, kuhiliki, kuangamia, kuteketea, kutathibiti lilmutaffifin, kwa watu wenye kupunja katika vipimo. Alladhina, hawa ni watu ambao idhaktalu, alladhina idhaktalu ala nnasi, Wanapokwenda wao kununua bidhaa kwa watu wazalishaji, yastawfun, wanakuwa makini wasije wakadhulumiwa, wanaangalia kipimo kitimie sawa sawa. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wanapokuja kupima we, kalu inatokana na neno alkail, ni kipimo cha ujazo. Hapana, alkail ni kipimo cha ujazo, ndiyo kama hiyo kibaba, gunia, kipolo. Kaluhum, wao wanapopima vipimo vya ujazo, au wazanuhum, au wakapima vipimo vya wizani vya uzito, kilo, ratili, hum yukhsirun, wakipima wao wanapunguza kidogo kidogo. Inawezekana mtu kanunua jora ya kitambaa, jora ina mita 100 kamili, imepimwa kiwandani, mita 100, lakini yeye anaweka dukani, anauza retail. Kaja mtu anataka nusu mita, mwingine anataka mita 1, mwingine mita 1 na robo, mwingine anauza reja reja. Akipima yeye ile mita, huku mwisho wakati wa kukata hutoa sentimita 2, sentimita 5, anamtizama na mtu mwenyewe. Keshapima sawa sawa, akiachia tepu yake anakamata pengine, piga mkasi anachana. Aliyenunua wala haoni hilo jambo, alishuhudia pamepimwa sawa sawa, lakini muuzaji kapunguza kidogo. Kwa hiyo kwa tabia hii ya kupunguza kidogo kidogo, huyu kampunguzia sentimita 2, huyu sentimita 5, huyu sentimita 3, jora lile lile lililokuwa na mita 100, yeye anauza mita 115, mita 120. Sasa hizi 20 zimetoka wapi? Kazidisha nani? Faida yake ya ziada. Anapouza reja reja huwa keshatia faida, kanunua mita 100 kwa shilingi kadhaa kila mita, lakini na yeye akaja akauza zile 100 zinatoka na faida yake, na kile kilichobaki inakuwa turuhani. Huu ni wizi, ni dhulma, na Allah kaitangazia moto. Wailu manake ni moto, ataadhibiwa mtu kwa sababu ya kujifanya mjanja. Kwa hiyo ikiwa umeiba kwa kipimo cha ujazo kama hiyo pishi, kibaba, gunia, ukapunguza, au umeiba kwenye vipimo vya uzito kama ratili au kilo, na wengine anauza bidhaa kama mchele, anautia lile kopo la kupimia linakaa juu, ile kushuka tu unashuka na fosi ile. Ratili ile upande wa chakula inaenda chini, kabla haijanyanyuka kabaka kapani, anajua haijatimia, lakini mwenye kuuziwa anaona ishaenda chini, au ameigonga kidogo imeenda chini. Huyu anafanya ujanja kwamba kibakie kingi katika kile anachouza, aongeze kwenye faida yake. Hili Allah kalitangazia moto. Ndio maana akaonya kwenye hadithi tuliyosoma, dhulma mimi nimeiharamisha, kwa hiyo chonde chonde musidhulumiane. We unadhulumu leo kwa raha zako, lakini itakuja kukutumbukia nyongo dhulma hii huko mbele. Msidhulumiane. Allah anataka uadilifu, haki, usawa. Pima sawa sawa, umenunua kilo 100 na ukiuza uuze 100, usizidishe wala usijitie hasara kwako ikapungua, wala usimpunje chochote mteja. Pima kilo iliyokamilika. Wengine mizani upande wa kuweka bidhaa hufungwa kitu au smaku chini, ina gramu kadhaa inawekwa chini ya mizani kuu. Sasa bila shaka akitia kitu ndani yake, ukenda hajapima kitu utaiona iko sawa sawa mwenyewe alivyoiseti, lakini akitia kitu upande huu inakwenda chini haraka, kwa sababu keshaongeza uzito kabla ya uzito wa hicho anachopima. Ujanja huu utamfanyia binadamu mwenzio, hatojua, lakini aliyewamiliki binadamu anauona na anajua.
Kwa hiyo hataki tudhulumiane kwenye masala ya miamala, hataki Allah tudhulumiane kwenye masala ya miashara. Ukisema muashara ni kama kwenye maisha ya kawaida ya ndoa, mambo ya kifamilia. Maana hata kwenye familia sasa hivi utafiti uliofanyika kwenye familia nyingi mna migogoro. Hufa mtu kwa mfano, kaacha kijishamba, mifugo kidogo, pesa taslimu kwenye akaunti yake benki, halafu akatokezea mbabe mmoja kwenye familia akasema haparithiwi kitu hapa, au akaficha baadhi ya mali ambazo warithi hawazijui, akazificha, akawaonyesha baadhi yake, marehemu baba yenu ameacha hivi, hichi na hichi na hichi, kwa hiyo hichi tukigawe katika mirathi. Kwa hiyo anadhulumu haki za warithi halali, na wakati mwingine hufanywa haya na mtu ambaye hata kwenye mirathi yeye hayumo, lakini analichukulia ni jambo la kawaida tu, mimi ni baba kwa sababu aliyekufa ndugu yangu. Ila kuna wanaostahiki kurithi na wengine kuna kiziwizi kinamfanya yeye asiwemo kwenye mirathi, lakini analazimisha tu, lazima arithi, kwa sababu akili ziko kwenye mali tu zaidi. Kwa hiyo miashara ni haya mambo ya mahusiano ya kifamilia, ya kindoa, biashara na mambo mengine. Sasa kwa ujumla, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna kitu kinachoongeza uzito kwenye mizani ya mtu siku ya Kiyama kuliko tabia njema. Ile kuishi ukawa mtu uko fair, unajua hii ni haki yangu, hii sio haki yangu, hii ni haki ya huyu na si ya huyu. Sasa wewe ukawa unachukua haki ni ya huyu, lakini ukamnyang'anya mwenye haki ukampa mwingine, ukapanga naye, bwana, nimefanya hivi, ujue hiyo si chako, lakini mimi utanipa asilimia fulani na wewe utachukua asilimia fulani, kwa sababu mwenyewe labda mtoto mdogo hajui au akili zake haziko sawa, ukamdhulumu mwenye haki yake na ukaichukua kwako. Wakati Qur'ani imesema wazi katika suala la mirathi, wa atul yatama amwalahum, hawa watoto mayatima wanaofiwa na baba zao, mali walizoziwacha baba zao kwa kifo wapeni wenyewe. Wala taakuluha wa atul yatama amwalahum wala taakulu amwalahum ila amwalikum, wala msichanganye mali zao na mali zenu mkapata ujanja wa kuzila kwa pamoja. Kama marehemu baba yake aliacha ng'ombe na wewe unao ng'ombe, ukawachanganya kwenye kundi lako. Watoto hawajui, wengine wadogo, kama baba yao alikuwa na ng'ombe, lakini wanawakuta wale ng'ombe anao ami yao, kawachanganya na wake. Huyo ami na yeye anao watoto, watoto wake wameondokea tangu mapema, wanamuona ana ng'ombe 8, 10. Wao wanahesabu hawa ni ng'ombe wa baba. Wale mayatima hawajui siri iliyopo, wanakuwa wakubwa, haki yao ipo, lakini hakuna anayejua kuifuatilia na akaikabidhi kwa wenyewe. Huyu bwana yeye na watoto wake wakaitaifisha hii mali, kwa sababu kaichanganya na mali yake kwa siku nyingi. Watu wote wakajua hii ni mali ya fulani, na hilo ni tatizo, ni dhulma. Kwa hiyo mtoto yatima na mwanamke hawa ni wanyonge kwa nadharia ya kimaumbile, wameumbwa wanyonge. Mwanamke ni mnyonge, ana udhaifu wake. Mwanamume usitumie udhaifu wa mwanamke ukambena haki zake. Au mtoto mdogo awe mwanamume au mwanamke, usitumie udhaifu wa utoto wake ukambena haki zake. Qur'ani inatuambia Allah ndiye aliyetawalia haki za wanyonge kama hawa, hasa wanawake na watoto.
Furahi kidogo kwa kula mali zao hapa duniani, lakini utakuja kulia sana siku utakapokuja kupewa malipo ya kudhulumu kwako haki za watoto mayatima au wanawake. Kuna wengine zamani walikuwa wanaoa mahari shilingi 100, lakini 100 ya wakati wao wao ilikuwa ni pesa nyingi sana. Maana shilingi 50 unanunua gari jipya dukani zama hizo, au shilingi 70. Sasa 100 ni pesa nyingi. Mtu anaenda kuoa shilingi 100 hana, kapata nusu shilingi, senti 50. Senti 50 inaandikwa deni mpaka wanafika miaka 85, 90, huyo baba hajamlipa mkewe mahari yake. Kuna sehemu nilienda nikakuta kesi, tena aliyenishtakia hiyo kesi ni mtoto. Mtoto wenyewe hapungui miaka 71. Mnaona huo umri wa huyu mtoto? Anacholalamikia kwamba mama yangu mdogo, yani alikuwa ni mke wa baba yake mzazi, baada ya kufa baba akaacha vijimali kidogo, lakini mama yangu mdogo kaleta malalamiko, anasema baba yenu namdai mahari yangu shilingi 250 hajanilipa. Sasa mimi kabla hamjagawa hizo mali mkaziweka kwenye mirathi, na yeye huyo mama yuko kwenye mirathi, maana ni kamkalia uzuka mume wake, mmenifahamu? Mama dai lake anasema nataka nilipwe mahari yangu kabla hamjagawa mali za marehemu, na mie mahari yangu sasa hivi ninataka munipe 100,000. Huyu kijana ananambia mimi nimeshapanga, tunamlipa 250 zake zile zile, kazitaka hakuzitaka basi. Nikaambia sharia haiko hivyo. Sharia inataka deni lililocheleweshwa litakwendana na mujibu wa thamani ya pesa inavyobadilika. Haimkiniki wakati huo shilingi 250 yake ananunua kitanda cha samadari na godoro la usufi. We leo ukampe shilingi 250 ambayo pipi hapati, pipi 500 sasa hivi. Kwa hiyo anachozingatia mama, kataka laki, mpeni laki, na hiyo laki ni kidogo, kwa sababu sasa hivi laki hupati kitanda, au nani anaweza kununua kitanda kwa 100,000? Mpeni laki yake, halafu ndo mgawe mahari, mgawe mirathi. Mimi sikumpendelea yule bwana, sababu anakuja na kauli za kishujaa, akamwambia sharia haiko hivyo. Deni lililocheleweshwa miaka imepita, yani tangu mwari kamuoa mwari kashindwa kumlipa 250, siku zinaenda mpaka wamezeeka. Sasa hivi keshazeeka, uje umlipe zile zile, hazifanani. Hapa inaambiwa inatazamwa 250 hii wakati ule unapata dhahabu kareti ngapi, kiasi gani cha dhahabu? Dhahabu ni madini ambayo siku zote yako juu, thamani yake haibadiliki, ndio inatumika kupimia. Wakati ule huyu mama mwari angenunua kwa pesa hii kitu gani cha kiasi gani cha dhahabu? Sasa kiasi hicho hicho cha dhahabu ya wakati ule, sasa hivi mkipige thamani yake ni shilingi ngapi kwa pesa za sasa hivi? Kama ilikuwa ni wakia moja anapata kwa pesa zake wakati ule, mujiulize sasa hivi wakia moja ya dhahabu inauzwa shilingi ngapi? Hizo shilingi ngapi za wakia moja ndo mumpe. Inafahamika sijui. Na pengine angeweza kwa wakati ule kununua kiwanja au shamba, kipande cha shamba kwa pesa zake hizo. Lakini sasa hivi wanalalamika watu wanaojenga barabarani. Anajenga mtu nyumba ikipigwa thamani hii shilingi milioni 85 ya zamani, haina plani nzuri, lakini thamani ya nyumba yake milioni 85, wengine inafika milioni 100 kwa kiwango cha sasa.
Lakini inavunjwa, analipwa shilingi milioni 16. Tena hiyo naambiwa usipoitaka hupati ng'o, kwa sababu ardhi mali ya serikali. Unaona, ni dhulma kama dhulma nyingine, kwa sababu ukimpa milioni 16 kiwanja kama kile cha pale hapati. Kiwanja tu sasa unaambiwa milioni 20, milioni ngapi? Kwa hiyo Allah akasema tusidhulumiane, kwamba jali haki ya mwenzio kama ambavyo na wewe unajali haki yako. Haki ya mwenzako ijali na pambania umpatie, umsaidie apate haki yake. Allah anasema inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Kwa hiyo kwenye familia humu mababa ambao wanawadhulumu warithi kwa sababu ya pawa walionayo, wajue hilo jambo ni kosa. Wewe usimamie huyo mrithi apate haki yake kama anavyostahiki. Usichangie mrithi huyu kudhulumika kwenye haki yake ambayo alistahiki aipate. Au mwanamke kama hivyo, usione huyu ni mwanamke tu, hapa kaja tu kaolewa. Lakini suala la mirathi halikuachwa kwenye akili za watu, Allah kalitawalia mwenyewe. Akifa mtu wanajulikana wanaostahiki kumrithi marehemu, na viwango vya urithi wao vimewekwa na Allah mwenyewe. Hamhitajiki ufundi wa binadamu pale. Kwa hiyo alipoambiwa huyu apewe thumuni, thumuni yake apewe. Msiione nyie nyingi mkamuonea choyo, ni dhuluma hiyo, mnamdhulumu. Kaambiwa huyu apewe robo, basi robo yake ya mali apewe, ni haki yake, na ambayo ni Allah ndo aliyoiweka, apewe haki yake. Lakini kwa kumalizia maneno yangu, nataka ni finalize na jambo moja. Katika haki za msingi za kibinadamu ambazo nazo hatupaswi kuzitelekeza, zinazaa shari kubwa, ni amana ya Allah kwenye masala ya dini. Allah ametuambia, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi wafuasi wa Muhammad ni umma bora ambao umeletwa kwa ajili ya watu. Hii dini ni kwa maslahi ya watu. Ubora wenu uko hapa, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi, munaamrishana mema na munakatazana mabaya, na munafanya amali hii ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya kwa sababu mumemuamini Allah. Imani yenu ndiyo inayokuwajibishieni kwenye suala la kusimamia maadili, miamala. Kuamrisha mema ni kwamba yale ambayo Allah alitaka yatiwe kwenye utendaji, nyinyi ndo msimamie yatendwe. Ndo kuamrisha. Kuamrisha huwa si jambo la hiari, mtu akitaka au asipotaka basi. Amri huwa ni jambo la lazima. Lile ambalo Allah kataka litendwe kwenye jamii liwe liko hai, jamii iwajibike kuhakikisha uhai wa hilo jambo. Kama tulivyowajibishiwa sala, sala ni wajibu kwa kila mukallaf, mwanamme na mwanamke, wakifikia umri wa utu uzima lazima wasali. Jamii inatakiwa isimamie zoezi hili. Kila ambaye ana uwajibu wa kusali autekeleze wajibu wake huo. Mkiridhia kwamba kuna watu hawatekelezi huu wajibu, wajibu huwa ni jambo la lazima. Madhara ya kutokuwajibika kulisimamia hilo yakishuka yanawasibu nyote. Kuna mambo yamekatazwa ni maovu, jamii ndo inatakiwa ichukue dhamana ya kuyadhibiti haya maovu. Hapa kwetu hatutakiwi kuyaruhusu. Mkiachia yakawa yanakuwa tu, yanaendelea tu, kama Allah atakasirika akiamua kuleta adhabu itawahusu nyote, mji mzima au nchi nzima. Si tunasoma kwenye Qur'ani, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaaniwa wale waliozikataa amri za Allah katika wana wa Israeli. Kukufuru ni kukataa. Lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale waliopinga, waliokataa amri za Allah. Min bani Israila, katika wana wa Israeli. Wamelaaniwa ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kwenye Zaburi ya Daudi na kwenye Injili ya Isa ibn Maryam. Allah akasema lisan, lisani manake ni lugha, sio ulimi huu wa kutamkia. Na kwenye sura ya 14 aya ya 4 Allah amesema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, sijatumapo mtume yoyote katika mitume niliyowatuma kwa watu, ila nikimpa mwongozo wangu humpa kwa lugha ya watu wake, ili ule ujumbe ninaotaka ufike kwa watu wauelewe, kwa sababu umekuja kwa lugha yao. Mtume wetu sisi Mwarabu, kitabu chake kapewa kwa lugha ya Kiarabu. Mitume waliotumwa kwa Banu Israeli wamepewa vitabu vyao kwa lugha ya Kiisraeli, lakini Israeli nayo ina lahaja nyingi. Generally hawa ni wana wa Israeli, lakini wana lahaja nyingi kwa mujibu wa kabila zao. Musa akapewa kitabu, ni mwana wa Israeli, lakini Taurati yake imekuja kwa lugha yake ya kabila lake Ibrania. Isa ni mwana wa Israeli, lakini na yeye kapewa kitabu chake cha Injili kwa lugha ya kabila yake Siriania, ni Kiyahudi hivyo hivyo. Lakini kama hapa kwetu mnavyoona, hapa kwetu Unguja si sote tunaongea Kiswahili, Pemba si sote tunaongea Kiswahili, ndio lugha yetu. Lakini Kiswahili akikisema mtu wa Matemwe, akisema tu unamjua Matemwe huyu. Kiswahili kile kile akisema mtu wa Donge, unajua huyu Mdonge. Kiswahili hicho hicho akikisema mtu wa Makunduchi, sasa huyu jajelafe. Kiswahili vo kile. Mmenifahamu vizuri? Kwa hiyo na Allah akatumia lisan kwa sababu ya hizi lugha. Kitabu alichopewa Daudi kuna aya zinawalani wana wa Israeli kwa kule kwenda kinyume na maamrisho ya Allah. Kitabu alichopewa Isa ibn Maryam, Injil, kuna aya zimeshuka zimewalani ambao wameifanyia dini ya Allah khiana, wakaenda kinyume nayo. Kosa lao kubwa, dhalika bima asau wa kanu ya'tadun. Walikuwa na tabia Allah akiwaamrisha mambo wanamuasi, hawataki, hawakubaliani naye. Asau, wameasi. Kuasi ni kuamrishwa jambo alafu usilifanye, ndio umeasi agizo, hukutekeleza. Au kukatazwa jambo wewe ukalifanya, umeasi agizo, hukutekeleza hilo agizo. Pale unapoambiwa fanya, unasema mimi sioni faida yake, unaacha kabisa. Pale ulipoambiwa hili usifanye, unasema kwani lina ubaya gani? Wangapi wanafanya, ukafanya na wewe. Hayo ni maasi, kwenda kinyume na maagizo. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa na tabia hiyo, na sisi si wana wa Israeli, lakini tuna tabia hiyo. Tunaamrishwa mengi ndani ya Qur'ani hatuyatekelezi wallahi, na tumekatazwa mengi ndani ya Qur'ani yanakithiri mitaani na tunayaona. Hili jambo ni haramu, ni dhambi, ni laana, lakini na sisi tunachekelea tu. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, hawa waliolaaniwa walikuwa maovu wanayaona, watu wao ndugu zao wanayafanya, hawakatazani, hawawajibiki kusema hili jambo hapa kwetu halitakiwi kwa mujibu wa mila na dasturi zetu, kwa mujibu wa dini yetu, hili haliruhusiwi. Wanaachia tu mambo. Labisa ma kanu yafalun, ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Kwa hiyo pahala pasipoamrishwa mema, pahala ambapo maovu yanakithiri hayadhibitiwi, watu hawa wanakuwa wamefanya dhulma, wamedhulumu haki ya Allah na pia wanadhulumu haki ya viumbe wenzao. Maana si tumeambiwa, Mtume katuhusia kasema, unsur akhaka dhaliman kana au madhluma. We Muislamu, mahala popote, vyovyote ulivyo, Mnusuru ndugu yako Muislamu akiwa anadhulumu umnusuru, au anadhulumiwa umnusuru. Mtume ni Mwarabu na watu waliokuwa wanaongea nao ni Waarabu, lakini hapo pia hawakumuelewa vizuri. Qalu, wakasema wale masahaba, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, nansuruhu idha kana mazluma, ndugu yetu sisi tunamnusuru atakapokuwa kwenye mazingira ya kudhulumiwa. Si unamsevu mtu aliyo kwenye shida? Huyu anadhulumiwa sawa, tunamnusuru kumwepusha na kudhulumiwa. Fama baluhu idha kana dhalima. Sasa we unatuambia akiwa anadhulumu pia tumnusuru. Tunamnusuru vipi ikiwa yeye ndo anadhulumu? Mtume akamwambia, kumbe hamjanielewa. Na huyu anayedhulumu ndo anastahiki kunusuriwa zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe yuko mashakani, anaingia hatarini huyu. Kumnusuru kwake tamnauhu ani dhulmi, mumdhibiti asidhulumu, maana akidhulumu keshakosea, na akikosea hapa anaenda pabaya. Kama mnampenda mumsevu mapema. Mmeifahamu hiyo picha? Kwa hiyo Mtume alitaka katika jamii zetu tunazoishi, kama we baba una watoto, ufanye juhudi ya kuangalia makuzi yao na malezi yao mapema. Watakapofikia umri wa kujitegemea, jitihada yako iwafikishe pahala wawe wanajielewa kwamba mimi ni makhluk, yupo khaliq wangu, na awe anaamiliana naye vizuri, awe mtu wa ibada, ajue hili dhambi, hili thawabu. Kama atakuja kubadilika mwenyewe wakati ana maamuzi, hiyo itakuwa si shauri yako. Madam juhudi yako mapema imeonekana, hutolaumiwa kwa atakayoyafanya atakapokuwa na akili yake timamu. Lakini utakapochangia kwenye makuzi yake yakakuwa kijahilia, haelewi kitu na wendo sababu, wallahi una kesi ya kujibu mbele ya Allah. Umemdhulumu huyu mwanao, hukumpa haki yake ya msingi ya malezi, makuzi, maadili. Kama kuharibika kwake wewe umechangia, wallahi una kesi. Ndio maana Allah akasema kuna siku inakuja mbaya, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Siku ya Kiyama mtu atamkimbia ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, hataki waonane. Atamkimbia na mama yake mzazi na baba yake mzazi, hataki aonane nao. Atamkimbia na mkewe na wanawe, hataki aonane nao. Na hawa ni watu ambao walikuwa karibu naye na waliishi kwa mapenzi duniani. Mtu anawapenda wazazi wake, anawapenda ndugu zake, na walikuwa wanakaa kwenye mengi, wanapanga, wanashauriana. Kipi kitawafanya wakimbiane? Ni kwamba kila mtu atakumbuka hiyo siku ya uhalisia, nilimfanyia huyo khiana kwenye jambo fulani la dini, na leo ndio siku ya uadilifu. Akiniona atakumbusha ile kesi, hata niongezea mzigo nilionayo mie mwenyewe sijayajua yatanipeleka wapi. Akaja akafungua hapa madai yake huyu kudai, yani ataniweka pabaya. Unamkimbia mama, baba, ndugu, mke, mtoto, hutaki uonane na yoyote kwa sababu una jambo limekuhusu. Hiyo ni dhulma, ndiyo iliyozungumzwa kwenye Suratul Asri. Wal asri, na apa na zama. Allah ameapa na wakati, a period of time. Innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu wallahi yumo hasarani. Na insani ni mwanadamu yoyote, hata mtume ni insani, mcha Mungu ni insani, mlevi ni insani. Allah kaumba mwenyewe kiumbe aliyemtukuza na akamkirimu binadamu, alafu muumba mwenyewe aliyeumba kamchukua binadamu akamtia kwenye hasara. Sema wallahi yumo hasarani. Kwa hiyo uwezekano wa mtu kuharibikiwa akaenda pabaya ni mkubwa sana. Tunapaswa kuwa makini na tuchunge. Lakini mwisho wa sura Allah akaja akatoa baadhi yao akasema, illa alladhina amanu wa amilu salihati, Isipokuwa hawatakuwa hasarani wanadamu wale walioamini ujumbe ulioletwa kwao na wakautekeleza kwa vitendo, wakafanya mambo mema. Amanu wa amilu, wameamini walichohubiriwa, halafu wakakiweka kwenye utendaji, wakakifanyia kazi. Hawa hawaingii kwenye hasara. Na hilo ndo tunalohimizana, tuwe watendaji, tusome kadiri inavyowezekana masala ya dini. Kila tunachokisoma tukiweke kwenye practice, kinatakiwa kiwe hai.